Hizi ni nabii za mwezi wa 10. You can join with me. Na ninaomba ushare na wengine. Kuna kitu ambacho kinakuja, lakini Mungu amenionya juu ya wengine wale wakina watu ambao wamekuwepo kwenye nchi hii kuwasema watumishi wengine vibaya, wanaenda kupata. Mmoja wao sijasema ni Mbarikiwa au Cassian, wanaenda kupata na matukio ambayo sio mazuri sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kitawaumiza zaidi ya maumivu wanayoyapata wanachokisema.
Mimi nikwambie moja kwa moja kwamba huu sio unabii, kwa sababu mpaka unaniona hali yangu iko hivi, ni kwamba napitia mateso makubwa na makali sana ambayo yamemtokea Mbarikiwa. Kufa mtoto ni maumivu makali kuliko unayoyazungumza wewe. Sidhani kama kuna maumivu makali kupita kufa mtoto. Yaani sidhani kama Mbarikiwa anaweza kakutwa na maumivu makali kupitwa kuuawa kwa mtoto. Sidhani kama Mbarikiwa anaweza kapata maumivu makubwa kuliko mateso ninayopitia mimi, hali mbaya nilionayo mimi ambayo haina matumaini ya kupona ama ya kuwa mimi hai. Sasa huo unabii unaotabiri wewe, sijajua ni unabii wa aina gani, ni unabii wa uongo ambao unaonekana kwa macho kabisa. Huyu mtu kwa sababu anahubiri hivi atapatwa na haya. Na wewe nakusomea maandiko haya kwa sababu ni wale wale ambao yanawahusu, kwa sababu hawa watu hawawasemi vibaya watumishi wa Mungu, wanawaambia hao wanaoitwa watumishi wa Mungu ili wasimame kwenye njia iliyo sahihi. Simameni, ulizeni mapito ya zamani. Na kusomea kwanza Yeremia sura ya 5 mstari wa 30. Biblia inazungumza kwamba jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Yaani kweli ni utabiri wa kumtabiria Mbarikiwa au Pascal Cassian kwa injili unazozihubiri? Kweli pana utabiri wa kwanza kutabiri? Yaani hapo ni kuua unabii na kufanya unabii kuwa mnyonge sana, kama eti unabii ni kumtabiria mtu ambaye unamwona njia yake imenyoka kabisa inaelekea huku, alafu na wewe unasema huyu anakwenda huku. Ni unabii kweli huo? Wewe ukuona Yesu alivyowaambia Mafarisayo katika kitabu cha Mathayo sura ya 23, alikuwa anawaambia nini? Kama unasema hawa watu wanawasema vibaya watumishi wa Mungu, hawa watu ndio walio na upendo mkubwa kwa watumishi wa Mungu kuliko ninyi ambao mnajipendekeza kwa maneno. Lakini yule ambaye anamkemea amkemeae ndugu yake hatimaye atapata kibali kuliko yule anayejipendekeza kwa ulimi wa maneno yake. Sasa ukisoma hata Mathayo 23, wewe mwenyewe angalia tu Yesu alikuwa anafanya nini. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Kwani alikuwa anawaambia kina nani hawa? Hawa wenyewe hawakusoma elimu ya dini. Hawa walikuwa mbumbumbu, hawana elimu yoyote. Sasa ukiangalia Yesu mwenyewe, angalia vile alivyowakemea Mafarisayo, hawa watu waliosomea elimu ya dini. Anakwambia katika Mathayo 23 kuanzia mstari wa 13, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Munasimama mlangoni kwa kuwadanganya, mnawaambia maandiko ya uongo, mnawatumainisha vitu vya uongo ambavyo amevisema Yeremia. Hata ukisoma Yeremia sura ya 7 ukianzia mstari wa kwanza, soma sura nzima yote ile, inasema mnawatumainisha watu maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia kitu, mkisema amani amani, wakati hapana amani. Mahali ambapo pana uharibifu panatakiwa pakemewe, sio paanze kupambwa. Sasa unapoanza kutabiri utabiri wa uongo wa kwamba mwezi wa 10 kuna sijataja kati ya Mbarikiwa au Pascal Cassian, hawa watu kuna shida itawapata kubwa kuliko ile. We, kuna shida kubwa kuliko kuuliwa mtoto. Naongea nini? Kuna shida kubwa kuliko kufa. Yaani mimi hapa kwanza nishakata tiketi ya kufa, alafu unasema litampata jambo kubwa.
Kama ni unanitabiria mimi kufa kwamba ni Mbarikiwa labda tafiwa na mke wake, basi hiyo umeshachelewa. Mimi yani nimeshajiandaa kitambo kwamba naweza nikafa muda wowote ule. Kama ni yeye umeshachelewa kitambo, muda mrefu, hata kabla wakati yupo mtoto wake alishajipanga kitambo kwamba maisha yangu mimi ni haya. Kwa hiyo utabiri wako umekwenda tofauti. Kama ni kufungwa jela, walikuwa kwa kina Paulo, walifungwa jela, tena walitandikwa uchi, walizungushwa masokoni vibaya, walikuwa wanapigwa. Na Paulo anasema nalipigwa viboko 40 kasoro hiki kimoja. Kwa nini? Kwa sababu ya Injili, kusema makosa ya watu. Wewe unafikiri kusema makosa ya watu ni kazi rahisi? Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Ndio maana lazima mabaya yawapate. Huo sio utabiri. Hiyo ni njia ambayo wenyewe wameichagua, ama sisi tumeichagua kuiishi, kwa sababu wewe unayetabiri mema utakufa, na mimi ambaye naendelea kuambia watu makosa, au Mbarikiwa anayeendelea kuambia watu makosa, au Pascal Cassian anawaambia watu makosa, huyo naye atakufa, na wewe unayewaambia watu mema utakufa. Kwa hiyo hakuna atakayebaki hai, ila ni afadhali ukafa ukiwa unapigania haki, ni afadhali ukafa ukiwa unatetea watu, kwa sababu unajua kwa nini Ayubu aliambiwa. Ukisoma sura ya Ayubu 29, Ayubu alizungumza maneno hapa. Heshima ya Ayubu haikuwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu, mtakatifu, mwenye kuepukana na uovu, sijui nini. Kuna sababu za Ayubu kuheshimika mpaka kawa Ayubu. Sio alikuwa anatabiria watu mema, kajaza kanisa kubwa na kuambia mtaenda mbinguni watu wakati wamechoka. Tabia mbaya, tabia chafu, makundi mliojaza, hamtaki kuambia watu, mnawafungia watu ufalme wenyewe, mmesimama mlangoni, hamtaki wabadilike tabia kwa sababu tu mtakosa kula. Fanya kazi za maisha yako ya kawaida ule, lakini kusema utajaza watu, utawatabiria watu mema alafu ushindwe kuambia makosa yao, ni shida kubwa sana. Ayubu 29 ukianzia mstari wa 8, hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama. Hizo ni sifa za Ayubu ambazo alikuwa anasema kwamba hao vijana waliponiona, yani wazee wanapomuona Ayubu wanasimama. Wanasimama kwa sababu gani? Wakuu wakanyamaa wasinene na kuweka mikono yao vinywani mwao, sauti yao masheki ilinyamaa. Hapo pengine utasoma mwenyewe. Mstari wa 12 unazungumza sababu za Ayubu kuheshimika. Zinasema kwamba kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia, sio nalimchuma maskini mali aliyokuwa nayo ndogo nikamwambia nayo hiyo senti ndogo uitoe. Anasema kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joo na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua nalichunguza. Ndicho kinachowagharimu hawa watu nao watabiria kwamba mambo mabaya yatawapata. Kufungwa gerezani na kuuawa gerezani, Biblia imeandikwa, nanyi mutafungwa, alafu huko huko gerezani pia watawaua. Unatabiri, yani unatabiri nini wakati Biblia ishaandika haya? Kuna utabiri mwingine unakela sana, yaani unakela, unatabiri utabiri ambao kwangu mimi unaniudhi kwa sababu unanikumbusha machungu ambayo naumwa, alafu tena unaniambia kwamba yatawapata mabaya, wakati yawezekana mmejiandaa wenyewe, yawezekana ni akili zenu wenyewe, alafu unaanza kusema kuna mabaya yatawapata, mabaya kuliko mabaya yepi ya mke wake kufa. Mimi niko tayari hapa kufa. Unasemaje? Na nilitoa clip kwamba siko tayari kuvaa kinyago wala kuvaa chochote, kujificha. Kwa sababu yaani nijifiche kwenye nchi yangu mwenyewe, nchi hii.
Mbarikiwa hata wakimfunga kwa sababu ya vitu kuzuia, yani labda vitu vyao wanaovijua wao wenyewe asiongee, Mbarikiwa atafungwa kwa sababu ya ile haki yake kupigania watu, kama anavyosema Ayubu hapa. Ayubu aliheshimiwa kwa sababu ya kuwasaidia watu wanyonge, sio mnawatabiria watu mnawaacha wakalale njaa, alafu nyie mnatembelea magari mazuri. Sio hivyo. Ye Mbarikiwa maisha yake yote amekuwa akiwa masikini, yeye watu wake wamekuwa wakiwa na vitu. Kwa sababu gani? Anawasaidia watu wake. Alafu huyo mtu unamtabiria wakati Biblia ilishazungumza. Nyinyi ndo wale waliosema wachungaji na manabii waliopeleka hoja serikalini katika kitabu cha Yeremia, waliopeleka hoja serikalini na kusema kwamba Yeremia hapaswi kuishi kwa sababu anapatabiria mahali hapa vibaya. Alitabiri nini Yeremia? Alisema kwamba hapana, nyumba hii mnayoifanya kwa nyumba ya pango la wanyang'anyi, nyumba ya babangu, tengenezeni njia zenu, nami nitalikalisha jina langu mahali hapa, mukitengeneza njia zenu. Sasa kusema tu tengenezeni njia zenu, wakaandamana manabii na wachungaji. Kwa hiyo jiepushe sana na unabii wa uongo, jiepushe sana, kimbia huo unabii. Kama unatabiri unabii ambao utawafanya watu wa Mungu, watu wa haki wawe kwenye taabu, na wewe utakuwa umeshiriki, alafu tena hautapata thawabu yoyote, kwa sababu kufa atakufa, mimi kufa nitakufa, alafu na wewe kufa utakufa. Kwa hiyo hakuna atakayepata, ila ni afadhali ufe ukiwa unatetea haki kuliko ufe ukiwa unaongea uongo uongo wa kupinda pinda, ili wajue kwamba mimi ni mtabiri wa kweli, kumbe ni vitu vinavyoonekana kwa macho ya kawaida. Hakuna uchungu kupita kufa. Kwa hiyo kama ni mateso ya jela, atapigwa, ataburuzwa, atafanyanywe, yani gerezani watamtesa, watampeleka kulima, hata kama naumwa watampeleka kulima, watampiga fimbo za kutosha, watamtesa kwa namna yoyote ile waliojipanga, watamfanyia unyama wote ule, watamng'oa meno kwa ganzi, sijui watamfanyaje, watamshtua na nyaya, sijui watamteka, sijui watafanyaje. Ubaya wote ule hauzidi kifo. Huu ni ubaya wa mwanzo, lakini kifo ndo komesha yao. Lakini kama watakuja na mimi, watasema tumteke huyu mwanamke, anajifanya sana, tumteke naye tukamfanyie mabaya, tutambaka, tutamfanyia chochote, tutamchoma choma mavisu, tutafanyaje? Haizidi kufa. Kwa hiyo mi haki yangu itasimama pale pale, haki ya Mbarikiwa itasimama pale pale, haki ya Pascal Cassian kukemea uovu, mwache aendelee kukemea vile vile, kwa sababu kila mtu ameitwa ili akemee ubaya, haujaitwa ili upongeze ubaya. Nisiongee sana kwa sababu hakuna ubaya kupita kifo.
Na hata wachungaji waliponionya na kunikemea kwa ukali, sijawahi kukasirika. Kwa hiyo kuvumilia, kuwa na subira na kuendelea kunyenyekea ndiyo msingi pekee ambao utamsaidia mwimbaji wa nyimbo za Injili kuendelea kuwepo kwenye nafasi aliyonayo. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu hupinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.